Shughuli za upanzi wa miti nchini kutoka asilimia 7.2 hadi asilimia 10 itimiapo mwaka 2002 kulingana na mpango wa serikali, inategemea taasisi za kibinafsi za ardhi na za umma. Hii ni kulingana na shirika linalosimamia misitu hapa nchini. Akizungumza, afisa kutoka shirika hilo Julius Kamau amesema kuwa maeneo yenye miti nchini yanafika tu asilimia 4 na kwamba hiyo ni kidogo sana. Kamau alizungumza hapo jana katika kituo cha ufundi cha Karatina kwenye hafla ya kuzindua shughuli za upanzi wa miti katika kaunti ya Nyeri katika msimu huu wa mvua.
But when it is dry, water. Today we are targeting, we have already given out 7,000 trees, and before the end of next week we are going to have donated, to have planted 30,000 trees, so that all these trees can be taken care of by the students and the pupils in various institutions in Nyeri County.
Have a very good non-state actor, the Hearts of Green, who are basically the champions of this initiative of Adopt a Tree within the Nyeri County for now. It is a great partnership, and it's only way of actually us achieving 10%. We cannot be able to do it alone. And therefore today, I know we have walked a journey with the Hearts of Green in other areas. Last time we were in Subukia, where we did plant about 25,000 trees. The initiative here will target to plant about 30,000 trees for the short rains, and this is something that will continue to happen.